Ebana, mitandao ya kijamii imeweza kuwaka sana na kuweza kuchanganya kweli kweli, kuanzia kipande cha South Africa, lakini pia na hapa nyumbani Tanzania. Mitandao ya kijamii imeweza kuwaka sana kutokana na habari ambayo ina trend hivi sasa mitandaoni na ikiwa inapewa macho na watu wengi sana kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa ni ya moto, ilivyokuwa hot, ikihusiana na mastaa wawili ambao wamekuwa wakisumbua kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu sana. Nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ameanza kusumbua kwenye game ya industry entertainment kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini pia na Zuchu ambaye anafanya vizuri pia katika game. Hawa ni watu wawili ambao wote wapo katika msingi mmoja, nikizungumzia kwamba wote wameweza kudate na mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia wote basi wameweza kuwa ni first priority kwake, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na mtoto na Zari the Boss Lady, lakini pia ni kwa upande wa Zuchu basi ndiye mpenzi wake halisi wa sasa. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwafanya waweze kuingia on trending tena watu hawa, kwa sababu ugomvi wao ulionekana kama umeweza kuisha hivi, kwa sababu walikuwa kwenye ugomvi kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa unaonekana kama vile umeenda kupotea fulani hivi. Ni kutokana na namna ambavyo walikuwa wamekeep ile distance na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa tena ugomvi umerudi tena ni kwa kasi kubwa sana, na hii ni baada ya Zari the Boss Lady kuonekana akiwa anamzungumzia sana Zuchu akiwepo kipande cha South Africa pale akiwa na interview moja, basi aliweza kuelezea vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinahusiana na Zuchu, kwamba kuna vitu ambavyo Zuchu anakuwa anavifanya vinakuwepo sio kabisa na almost vinakuwa ni vitu fulani tu kama ni vya kitoto. So hii message bwana imeweza kumfikia pia Zuchu kipande cha Tanzania, na Zuchu hakupoa, akaona ni bora tu kuweza kulilipua, kama ameweza kumwaga mboga basi mimi namwaga ugali, kwa sababu vitu ambavyo anakuwa anavifanya Zari the Boss Lady kuweza kumchafua Zuchu kwenye social media, kwenye vyombo vya habari ambavyo vipo kule South Africa kipindi ambacho anakifanya interview, basi vinaweza vikamsababishia pia katika market yake ya mziki ikaweza kupungua, katika ufanyaji wake wa kazi pia akitoa kazi basi watu wa kufuatilia wanaweza kapungua in number. So Zuchu akaona kwamba ni bora aweze kulimwaga na kuweza kuchafua mambo mengi ambayo ameshawahi kuyaona ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya, na hivyo sasa kilichotokea ni bomu zito ambalo limelipuka tena pale South Africa na kufanya ugomvi huu uendelee kushika headline na watu wengi kuweza kutazama kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zari the Boss Lady bwana amekuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu na amefanikiwa kumpatia watoto wawili ambao nikimzungumzia ni Tiffah na Nillan. So kuna vitu vingi ambavyo anavijua kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni nini ambacho anakipenda, ni nini ambacho hakipendi, na miaka 5 iliyopita hapo nyuma ndipo ambapo relationship yao iliweza ku break up au mahusiano yao yaliweza ku break up hapo, na kulitokana na sababu mbalimbali za kuonekana kwamba Zari the Boss Lady yuko na date na mtu mwingine au ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, na hicho ndio kitu ambacho kiliweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba no, hawezi akavumilia vitu kama hivyo, na mwisho wa siku akaweza kugombana na ugomvi ukawa mkubwa sana, na mpaka sasa kila mmoja anaishi katika upande wake. Zari the Boss Lady makazi yake yapo South Africa na Diamond Platnumz yapo hapa Tanzania, ambako ndiye territory zake za kimziki, business zake ambako ameziwekeza kwa asilimia kubwa sana. So Zari the Boss Lady kuweza kumjua sana Diamond Platnumz kuweza kumpa uhuru pia wa kuweza kumtambua Zuchu kwa sababu Zuchu ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz. So vitu vingi ameweza kuvigundua na kuvijua kwa Zuchu kwamba Zuchu ni mtu wa aina gani, ni Zuchu ni mtu ambaye anapenda vitu gani, vitu gani ambavyo havipendi na vitu kama hivyo. So akaja kugundua kwamba Zuchu pia ni mwanamke ambaye bado akili yake haijaweza kukua kwa asilimia kubwa sana, na amekuwa akidate pia kwa sababu tu anadate na Diamond Platnumz kwa sababu ili aweze kupata nguvu kubwa katika mziki wake uendelee kupata support, lakini pia maokoto pia yawe ya kutosha, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na maokoto ya kutosha kwa it means Zuchu akiendelea kuweka mkazo kwa Diamond Platnumz, Obvious, basi maokoto yatakuwepo mengi sana kwake katika masuala ya kusaidiana na vitu kama hivyo. So Zarizarithebosslady akaweza kuconfirm kama mtu mzima kuweza kuona kwamba Zuchu kusogea kwa Diamond Platnumz, basi kasogea kwa sababu hizo, kwamba anahitaji kuweza kupata nguvu katika mziki wake, mziki uendelee kukua, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaendelea kuishi kwenye trending za watu kutokana na namna ambavyo anaendelea kufanya mziki wake. Kwa hiyo kutoka kwenye trending itakuwa ni ngumu sana, na kitu kingine ni kwamba maokoto alionayo basi ni mengi sana, kwa hawezi akawa anamwacha mpenzi wake apite katika mazingira ambayo ni magumu. So kwa Zuchu amechukulia kama ni opportunity ambayo itakuwa inamsaidia katika masuala yake ya business ya mziki, lakini pia katika maokoto ambayo madogo madogo yale, basi lazima atakuwa na clear, kwa sababu mwamba yuko na pesa nyingi na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kwenye business plan zingine atakuwa na uwezo wa kupewa na kushirikishwa, na mwisho wa siku anafanya vitu vikubwa ambavyo vitasababisha aweze kujikwamua katika lifestyle yake ya maisha ambayo anaishi. So Zarizarithebosslady ameweza kuona engo hiyo na kuweza kuiongelea sana kwa Zuchu, kitu ambacho kimeweza kumfanya Zuchu asiweze kufurahishwa kabisa, kwa sababu yeye anachoamini kwamba ameenda kwa Diamond Platnumz kwa mapenzi tu ambayo amempeleka na sio pesa, sio kitu chochote. Kwa hata kama angekuwepo katika hali duni Diamond Platnumz na wamekutana, basi ingekuwa heri waendelea kuwa wapenzi. Lakini tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz naye aliweza kuweka wazi wakati anashuti ngoma yake kwamba ngoma yake ya Zuena, kwamba vile alivyokuwepo kwenye video, hali ile ya umaskini na vitu kama hivyo, je, watu wangeendelea kumpenda? Wadada wangeendelea kumpenda au kuna namna wangeweza kumwacha? So ni big case ambayo ni kubwa sana, so ambayo Zarizarithebosslady ameweza kuionyesha na kuizungumzia sana, haswa kipande pale cha South Africa. Lakini kama tunavyojua kwamba social media hazina limit bwana, zimeweza kufika mpaka kipande cha Tanzania na watu wengi wameweza kutazama, na comment za watu wengi bana zimekuwa kwamba ni opportunity pia ambayo Zuchu ameweza kuipata, ambayo huenda akitumia vizuri basi anaweza akafika mahala, lakini kwa upande wa mapenzi bwana itakuwa ni ngumu, kwa sababu still tunaona kwamba Diamond Platnumz sio type ya person ambaye anaweza kukaa na mtu kwa muda mrefu, japokuwa hii ni moja kati ya record ambayo ameweza kuweka kwamba Diamond Platnumz ameweza kukaa na Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu sana. Tunaona takriban kama sasa anaenda miaka fulani hivi kama 5 hivi toka wawepo katika relationship yao. So hii ni big issue sana ambayo imekuwa surprised, lakini watu wengi wameendelea kucomment kwamba kwa Zuchu aendelee kushikilia kama vile ni eneo la opportunity yake yeye au bridge yake yeye kuelekea katika mafanikio, vinginevyo basi itakuwa ni hardest sana kuweza kutoboa, kwa sababu tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, na almost akishindwa kutumia akili nzuri kipindi ambacho yuko na Diamond Platnumz, basi anaweza akalost akapoteza vitu vingi sana, kwa sababu almost maisha yanakuwa yanabadilika. Kwa kama anabadilika, kuna wakati wa kupanda na kushuka, na kama kuna wakati wa kupanda na kushuka, vivyo hivyo basi unaweza ukalost vitu vingi sana, ambapo kama utakuwa makini kwa wakati ule ambao uko kunapata maokoto mengi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.